Mahakama Kuu Dar es Salaam imeielekeza jeshi la polisi kufanya upelelezi kujua mahali walipo viongozi wa baraza la vijana Chadema BAVICHA wilaya ya Temeke wanaodaiwa kupotea tangu Agosti 18 mwaka huu. Akitoa taarifa hiyo, wakili Peter Madeleke ambaye anasimamia upande wa mashtaka dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, mkuu wa upelelezi wilaya ya Temeke, mkurugenzi wa mashtaka na mwanasheria mkuu wa serikali, amesema mahakama imesema hakuna ushahidi unaoonyesha kwamba viongozi hao wa BAVICHA wanashikiliwa na jeshi la polisi kinyume cha sheria.
Leo tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam mbele ya Mheshimiwa Jaji Wilfred Dyasobera ilikuwa imekuja kutoa uamuzi mdogo kutokana na maombi ambayo yaliletwa na Deusdedith Soka pamoja na wenzake dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini na wenzake. Ni uamuzi ambao ulikuwa unakwenda kuamua hatima ya walipo Deusdedith Soka na wenzake kufuatia kitendo cha kutekwa na kuendelea kushikiliwa sehemu ambayo haijulikani mpaka sasa kinyume cha sheria. Sasa uamuzi wa mahakama umezingatia ushahidi ulioletwa kwa kiapo, kwa maana ya affidavit, kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kwamba Deusdedith Soka na wenzake walikamatwa na wanashikiliwa na jeshi la polisi. Lakini kama mtakavyofahamu waandishi wa habari na wananchi, ni kwamba ushahidi wa kiapo kwa maana ya affidavit ni ushahidi kama ulivyo ushahidi mwingine, na namna pekee ya kuweza kuupinga ushahidi huo ni kwa kuleta kiapo kingine kinzani kinachopaswa kuletwa na wajibu maombi. Sasa kwenye kesi hii ya kina Soka hakuna mahala popote wajibu maombi wamepinga yale ambayo yalielezwa kwenye kiapo kile kwamba waleta maombi wamekamatwa na kushikiliwa na polisi. Jaji ameenda kufanya kazi ambayo sio ya kwake. Jaji ameenda kujibu kiapo kinzani kwa mdomo, kazi ambayo ilipaswa kufanywa na wajibu maombi. Sasa tafsiri ya huu uamuzi ambao umetolewa leo ni kwamba vilio na misiba kwenye hii nchi vitaendelea kuongezeka sana kuliko ilivyo sasa, kwa sababu kila anayekamatwa au kutekwa na kupotezwa hakuna ushahidi kwamba wanaofanya hivyo ni jeshi la polisi, licha ya kwamba watu wanazidi kupotea kila siku.
Aidha, wakili Madeleke amesema upande wa mashtaka haujaridhishwa na uamuzi huo uliotolewa na mahakama, hivyo watakata rufaa ili kuhakikisha watu hao wanapatikana na watekaji wanawajibishwa kwa kuwa wana ushahidi.
Hukumu hii kimsingi ni kama imehalalisha utekaji. Mahakama Kuu imehalalisha utekaji, na uzuri mawakili wetu wameshasema mbele ya jaji pale wanakusudia kukata rufaa. Kukubaliana na uamuzi huu maana yake ni kukubaliana kwamba na uhalalishwaji wa Mahakama Kuu kwamba utekaji uendelee. Kwa sababu jana tumeona bunge limehalalisha utekaji, leo Mahakama Kuu imehalalisha utekaji. Wananchi kwa namna yoyote vile, kwanza tuongeze tahadhari, lakini tatu, kwa misingi hii vyombo hivi vimihimili miwili, kwa maana mahakama na bunge linapokataa kwamba halihusiki na mambo ya kusaidia wananchi kwenye mambo ya utekaji, tafsiri yake mamlaka imerudi kwa wananchi wenyewe. Sisi wananchi tuna wajibu wa kujilinda, tusitegemee bunge, tusitegemee tena mahakama, na vile vile maana yake ni vyombo vya ulinzi ambavyo tulitakiwa tuvitegemee kutulinda, ndio tunavyovituhumu vinatuteka. Na bunge lenyewe ambalo tunategemea litatunga sheria kuzuia tusitekwe limetukataa. Mahakama na yenyewe kwa hukumu ya leo vile vile imetukataa. Tafsiri yake tumerudishiwa mamlaka hii ya kuzuia utekaji wananchi. Kila mwananchi ajue ana wajibu wa kuzuia utekaji kwa namna gani? Mimi siwezi kuwa msemaji wa wananchi wote, lakini niwaambie Watanzania wote ndani na nje ya nchi, wajibu wa kuzuia utekaji, mtu mmoja mmoja kupotea, ni wajibu wa sisi wote.
Viongozi hao waliopotea ni mwenyekiti wa wilaya ya Temeke Deusdedith Soka na katibu wake Jacob Mlei pamoja na dereva wao wa pikipiki Frank Mbise, ambao wanadaiwa kupigiwa simu na polisi kwenda kufuatilia suala la pikipiki ya Soka iliyodaiwa kuibiwa. Kevin Sewe, Mwanzo TV.